Jina naitwa Saad Mtambule, ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni, na leo hii tarehe 27 tunafanya ukaguzi wa utekelezaji miradi mbalimbali ya umeme kwenye wilaya yetu hii ya Kinondoni, hususan mkoa wa Kitanesco wa Kinondoni Kaskazini. Na hapa tuko eneo la Bahari Beach, tunaona tuna mradi mkubwa ambao wa ufungaji wa transformer wa MVA 15. Ni transformer kubwa kabisa, linaenda kuongeza nguvu kwenye transformer ya awali la mwanzo ambalo pia ni la MVA 15, na hili sasa hivi lina thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 200, bilioni 1.2. Kwa hiyo ni mradi mkubwa. Kwa hiyo tunaendelea kuzunguka kwenye miradi hii ya TANESCO kuona jinsi ambavyo tunaendelea kujiimarisha kuhakikisha umeme hauwi tatizo kwenye wilaya yetu hii ya Kinondoni. Kwa hiyo nichukue fursa hii awali yote kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anazofanya, hasa kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa na umeme na hasa katika kuimarisha miundombinu na mifumo ya usambazaji na uzalishaji wa umeme. Na hapa ni mfano mzuri, tunaona hiyo transformer kubwa kabisa ya MVA 15. Na maeneo haya ya Kunduchi, Bahari Beach, maeneo ya Boko, maeneo ya Mbweni, kwa MVA 15 ya mwanzo ilikuwa ni shida. Umeme ukicheza tu kidogo ukipungua, maeneo haya walikuwa wanakosa umeme. Lakini kufungwa kwa transformer hii kubwa, maana yake sasa hapa eneo hili tutakuwa na uwezo wa kupokea umeme wa MVA 30, maana ya 15 kwa 15 MVA 30. Kwa hiyo kwa maeneo ya Kunduchi, Bahari Beach, Boko, maeneo ya Tegeta, Mbweni, haya yote yatakuwa na uhakika wa umeme. Kwa hiyo hii ni jitihada za kuhakikisha umeme uliopo sasa tunaendelea kuupokea na kuupoza na kuusambaza vizuri ili wananchi waendelee kuwa na umeme, lakini pia ni maandalizi ya kupokea umeme ule wa bwawa la Mwalimu Nyerere kama ambavyo tulimsikia Mheshimiwa Rais hivi majuzi akiwaambia Watanzania kwamba mwezi Januari hadi mwezi wa pili mlango wa kwanza katika milango ile 7 ya umeme ule katika bwawa la Mwalimu Nyerere utaanza kufunguliwa. Kwa hiyo hizi ni hatua maandalizi ya mwanzo ambayo yanafanywa na wenzetu wa TANESCO kuhakikisha umeme ule utakapokuja sasa unapokelewa na unasambazwa vizuri kwa wananchi wetu. Tuna imani kwa mikakati hii ya serikali ya awamu ya sita, kwa kweli umeme hautakuwa tatizo, kwa sababu tunaona uwekezaji mkubwa katika miundombinu ya umeme ikiwemo matransformer, nyaya na miundombinu mingine. Na mimi nitoe wito sana kwa wananchi wenzangu wa wilaya ya Kinondoni, wakati serikali inaendelea na jitihada za kuimarisha miundombinu na mifumo, tuendelee kuwa wavumilivu, tuendelee kuwa karibu na kusikiliza maelekezo mbalimbali yanayotolewa na wenzetu wa TANESCO.
Naitwa Engineer Regina Mvungi, ni meneja wa TANESCO Kinondoni Kaskazini, ambao katika mkoa wetu tuna wilaya moja ya Mbezi Beach na mkoani tuna ofisi yetu ya mkoa iliyoko maeneo ya Mikocheni Chama. Tunashukuru sana kwa Mheshimiwa DC kuweza kufika kutembelea katika mkoa wetu, lakini na kuweza kufika site kuona kazi ambazo zinaendelea. Sasa hivi tupo kwenye kituo cha Bahari Beach ambacho kinafanyiwa kazi, kilikuwa na transformer la 15 MVA, lakini tumeweza kuongeza tena lingine la 15 MVA. Kwa sasa hivi tumefikisha MVA 30 kwa ajili ya maeneo ya Kinondoni. Lakini niendelee kuwasihi wateja wetu ambao tunawahudumia kwenye mkoa wetu, kweli vituo vyetu vimezidiwa, na kupitia hili transformer ambalo limewekwa hapa kwa sasa hivi litatusaidia kuweza kuondoa yale mapungufu ambayo yalikuwepo ya kuzidiwa kwa vituo, lakini kuweza kupunguza matatizo katika maeneo ya Mbweni, Bahari Beach, maeneo ya Salasala, maeneo ya Afrikana, maeneo ya Mbezi Beach na maeneo mengine karibu na hayo. Lakini wakati tunaendelea kuweka transformer letu hili, tunategemea kuingiza Julius Nyerere mwezi wa kwanza, mashine ya kwanza itaingia. Wakati mashine inaingia, kwa upande wetu tutakuwa pia tumejipanga vizuri, ambao tunaendelea kurekebisha miundombinu yetu, tunaendelea kuweka transformer katika vituo vyetu vya kupooza. Hii itapelekea pale ambapo Julius Nyerere inaingia na sisi tutakuwa tumejipanga vizuri.